Wanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu tofauti tofauti ambao bwana wameweza kuibuka baada ya hili sakata la michango ya Wema Sepetu ilienda wapi, na yule mchangishaji bwana Director John ameweza kutoa maelezo kwa sababu Wema Sepetu alisema yeye hajui chochote wala kupatiwa chochote.
Sawa. Sawa.
Sasa michango iliyochangwa imeenda wapi? Director John ndo amekuja hapa na kuweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli. Tumekwisha kukuletea. Sasa hivi tutaenda moja kwa moja kwenye comment, lakini kwa kifupi Director John anasema kwamba alipigiwa simu na dada zake Wema Sepetu na wakamuomba Director John ashirikishe mashabiki
Sawa. Wa Wema Sepetu.
wa Wema Sepetu waanze kumtumia michango. Pia wale dada zake Wema Sepetu na wenyewe pia walikuwa na kiasi kidogo cha pesa, kwa wakataka wakiunganisha na cha mashabiki zinakuwa ni nyingi zaidi, wamtumie Wema Sepetu.
Sawa. Sawa.
Na Director John alipotangaza namba zake kwenye mitandao ya kijamii ya kutuma michango ilikuwa ni jioni, lakini kesho yake akawa amefikisha kiasi cha 640,000. Na anasema hizo michango alisitisha kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi kwamba ni tapeli, wanaibia watu sijui nini, na aliyesema hivyo nadhani ni Mange Kimambi, au sio?
Sawa. Pigaji. Yep.
Kwa Director John akasema hapana jamani, mimi naona maneno yamekuwa ni mengi, jina langu linaharibikiwa, tuacheni tu hizi michango.
Sawa.
Kwa kile kiasi ambacho kilipatikana akasema kwamba akampelekea Wema Sepetu. Wema Sepetu akataka kukataa, lakini kwa vile wanaheshimiana akamwambia chukua hiki, hao ni mashabiki wanaokupenda.
Sawa.
Ni kiasi kidogo, weka mafuta kwenye gari, nyingine nunua vocha, maisha yaendelee.
Sawa.
Wema Sepetu ikabidi ile pesa apokee, na akasema kawaambie nashukuruni sana.
Kabisa. Asante. Kwa hiyo lakini aliyeambiwa kawaambie hakufikisha taarifa,
Hakuja kusema, lakini vile vile yeye anasema kwamba kesho yake maneno yalipokuwa mengi nikawaambia wasitishe, lakini kwenye akaunti yake Instagram hakuambia watu
hakutangaza kwamba jamani mchango usitishwe.
michango isitishwe.
Sawa.
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba aweke mafuta kwenye gari gani jamani?
Watu wengi watafasiri kwamba hana gari, lakini
Lakini Director John anasema kwamba nilimwambia hiki kiasi kidogo ulichokipata chukua, weka mafuta kwenye gari, nyingine nunua vocha.
no vocha kwa gari analo. Yeah.
Huyu hapa akasema kwamba kwani waga anapanda daladala Wema Sepetu sana anapanda gari. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mimi ngoja ni nyamaze. Hasa Wema Sepetu alivyotuletea nyodo, kumbe hicho hicho kidogo na alipokea. Anasema kwamba mapovu ruksa. Ila ukija kichwa kichwa, kwamba ukija kichwa kichwa na kurudisha nduki. Okay. Kwa sababu kwamba yule Rachel si alisema katoa milioni 2 yule, jamani vipi?
Lecho gani?
Kizunguzungu.
Lecho temu au yule ambaye anaongeaga sana.
Sijui. Anasema kwamba alitoa milioni 2 vipi sasa? Huyo amesema kwamba alitoa shilingi ngapi? Kwa sababu kwamba sio mie yule Rachel danga. Sijui muongo yule dada kumbe da. Huyo hapa mwingine akaja akasema nashangaa mie binafsi nilitoa 500,000. Michango haisogei hii jamani. Kuna mchongo hapa tumepigwa.
Kwa hata unajua nilikuwa nawaza kwamba na maana wote ndo zilikuwa bukubuku. Kwa sababu kama ni bukubuku, Kama ni bukubuku manake watu 600 600,000.
Kwa sababu watu hamna mtu aliyetoa laki.
Kwa hiyo hata 50,000 hata 20,000 laki. Haya.
Sasa kwamba tulikuwa tunamchangia kwa sababu Aristotle alimwambia Wema Sepetu huna gari, anatumia Uber kwenye mishemishe zake, ila Uwoya anaendesha gari aina ya Range. Kwa hiyo Wema Sepetu akiingia live akawa analia kwa nini Aristotle amemwambia anatumia Uber, akawa kama kwamba hata kama ni kweli inamuhusu nini? Basi Wema Sepetu akalia kweli, ndo watu akasema basi tumchangieni Wema Sepetu pesa anunue gari, ndo michango ikaanzia hapo, mara wakasitisha. Huyu anatoa maelezo yote. Ya mwingine
Anamuelezea ajui ni nini mchango ya nini.
sasa kwamba binafsi nasubiria taarifa kamili kutoka kwa Mange Kimambi, maana ndo anayejua miamala yote. Sasa kwamba sasa mbona Wema Sepetu alisema yeye hajui chochote wala hajahusishwa kwa chochote, kumbe hela alipokea. Sasa alitaka dada wa watu ndo aonekane tapeli au?
Yeah, sure. Ndo maana ni hiyo kwamba mimi bana ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo yeye angesema kwamba kwa pesa ambayo mimi niloletewa Pesa sana alileta akadai kwamba mashabiki wameshaitumia, wamenitumia pesa ilikuwa ni 600,000.
Yaani Wema Sepetu alikataa.
Alikataa kabisa, hajahusika kwa chochote.
House. Yaani mambo ya michango hajui.
Hajui chochote mchango si nini, kama ulitoa hela si nini. Kama je wajitoaga ufahamu watu.
Huyu hapa sasa kwamba rudia kusoma kwa makini. Wema hakuomba na wala hakujua kuwa anachangiwa. Kuna dada zake ndio walikuwa wanafanya hiyo kitu, na alipata taarifa aliwaambia wasitishe, ila tayari watu walikuwa wameshachanga. Joani akamlazimisha ipokee huko mbele malizia, hela hairudishwi na haikataliwi. Unaweza kwamba nenda kasikiliza interview ya Wema, wewe alichojibu na Joani alisema, na Joani alichokisema jela kapeo kwamba je hela kapewa au alipokea?
Jela.
So why alisema hajui chochote.
Hapo ndo inakuwa kizungumkuti. Lakini maanake hapa kama yeye alikuwa Wema Sepetu alikuwa anataka amkatae kijanja, basi na dada amekataa kukataliwa.
Anasema kwamba wakati hela aliombwa apokee na akapokea. Sasa kwa nini asiwashukuru watu waliokuwa wamemchangia hata kama hakuomba mchango? Sikuna kitu alipokea. Kwa nini hakushukuru sasa?
Kwani la kuja kusema kwamba kuna hela ambayo ilipatikana, walidai kwamba mchango, kwa sababu mimi niwasitisha, nikamwambia jamani waache kufanya hiyo kutoa michango, hiyo pesa ambayo ipatikana kwa mniletea.
Kwenye interview hata jamani, kuna kiasi kidogo ambayo na Wema Sepetu kwa maelezo ya Joani hakumsitisha Wema Sepetu.
Yeye mwenyewe ndo aliacha ya maneno ya watu.
Joani ndo alisitisha kwa sababu ya maneno na si Wema Sepetu kama watu wanavyosema. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hapo kwa mtu mwelewa utajua kabisa kwamba Wema saa mbovu. Anyway, wacha tusimhukumu, ila bongo usamjo ni mwingi sana. Wema angeachwa anyoke, wasichana wengine wajifunze kutoka kwake. Alipata nafasi akachezea. Mwingine sasa kwamba haswa unadhani wasichana wangapi kwamba wangepata nafasi aliyoipata Wema Sepetu na wangekuwa wapi? Wema Sepetu alikuwa na nguvu ya ushawishi kwa kuwa watu walikuwa wanamkubali sana. Ndio msichana wa kwanza aliyeanzisha mambo ya dramas za kimapenzi kwenye mitandao. Angefika mbali eh? Kwamba ajisafushe ajisafishe sijui aachane na magrupu ya kipuuzi.
Jisafishe.
Kwamba angepewa nafasi kubwa serikalini leo asingekuwa shangazi njaa. Anasema bangi yeye, pombe yeye, na kufanya vitu visivyoeleweka. Unadhani nani angempa dhamana? Leo Wema Sepetu anashangilia kuwa balozi wa pedi. Kweli kabisa, Wema Sepetu fungu la kukosa kabisa yani. Sasa kuna wasichana mjini bado wanamuiga Wema Sepetu, hawajui kuwa wanajiharibia faili zao. Anasema kwamba ona mamisi wenzie wote wanajielewa, sio vichekesho. Ona Jokate alianza kujituliza. Ona Jokate alianza kujituliza na kuachana na mapicha picha ya madrama ya kijinga, akapewa wilaya. Sasa huyu angeachwa nyoke. Anasema simchukii Wema kabisa, ila tabia zake na ulimbukeni wake wa ustaa, kila anachoanzisha kinakufa kwa sababu waliomzunguka pia wanamtia cha kike.
Kweli na uwazi.